Ripoti ya hali ya mahakama ya mwaka 2024/2025 iliyozinduliwa Ijumaa inaonyesha kuwa mahakama ilipunguza mirindiko ya kesi kwa asilimia 30 huku mahakama kuu na mahakama za mahakimu zikirekodi upungufu mkubwa zaidi.
Ripoti hiyo inaonyesha kesi za jinai zilipungua kwa asilimia 8 ikitokana na ukuaji wa haraka wa mahakama ndogo za madai ambazo sasa ni 44 kote nchini. Vituo vya mahakama ya rufaa na mahakama kuu vilifunguliwa, sajili ndogo ziliongezeka na mahakama nyingi zaidi za mahakimu zilianza kufanya kazi. Jaji Martha Koome amesema ukuaji huu ulihakikisha mahakama kuu sasa ina uwepo katika kaunti zote 47.
Judiciary also expanded the court annex mediation, establishing 14 new court annex mediations registries, bringing the total number of court annex mediation registries to 82 across the country.
Koome pia alibainisha kuwa mahakama za kuhamishwa zinafanya kazi katika maeneo 59 zikisajili maelfu ya kesi mpya na kusuluhisha nyingine nyingi katika maeneo ya mbali.
It is through such mechanisms that we keep faith with the sovereign will of the Kenyan people.
Zana za kidijitali pia ziliboresha ushughulikiaji wa kesi. Vituo vya mahakama na ofisi 177 sasa zinafanya kazi kwenye miundo misingi ya kidijitali iliyoimarishwa. Ripoti hiyo imepongezwa na serikali kwa kudumisha uwajibikaji wa kikatiba na ujasiri wa taasisi hizo.
There has been no doubt that this administration believes, supports, and affirms the place and stature of the judiciary in our democracy.
Ingawa mahakama bado inakabiliwa na changamoto, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa fedha, uhaba wa wafanyikazi na ufisadi, mahakama inasema inakabiliana na mbinu zilizoimarishwa za uadilifu kama vile kamati za uadilifu za mahakama na kitengo cha ulinzi wa ufanyikazi ili kupata suluhu ya kudumu na kuimarisha uwazi wa mahakama. Catherine Imurogit, KTN Nairobi.
Wakazi wa mtaa wa Phenom katika eneo la